Kuongezeka ujue.
Mwanangu, tuwape watu leo exclusive ujue. Mimi nilikuwa nafanya kazi na wewe Wasafi ujue. Ilikuwa mwaka jana ilikuwa eh?
Eh, mwaka jana juzi.
Mwaka juzi eh?
Mwaka jana bwana.
Ah, mwaka juzi Yanga ilikuwa Yanga mwaka juzi before sijakuja Yanga.
Eh, mwaka juzi. Mwaka juzi kidogo tu mwanangu tufanye kazi Wasafi.
Eh. Eh, nilishachukua hadi hela ya Diamond.
Ah, nilitamani ujue ila ukasema
Ilikuwa hela nyingi. Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwenye kochi nimekaa. Azam napata kibunda kile kizito. Wasafi wewe.
ah,
Alafu yule mtu mmoja anaitwa nani yule jamaa yule wa vipindi vyake vya kusimulia vile sijui jemedari wa Simba. Mwaka nani yule bwana anaitwa yule?
jamani, jamani.
Nani? Jamali yule. Jamali anapiga tu simu usiku hivi. Hali vipi mkataba wetu ulishie mkataba huo.
Mm.
Alafu Jamali ana shoti akiona au mjibu anaunga conference na Diamond.
Eh, eh.
Simba, Simba, mwambie kijana awe na uhakika huo, asiwe na wasiwasi. Basi Diamond anaongea maneno machache tu. Ali vipi unafeli Ali? Njoo tuamshe, njoo tuamshe. Eh bwana, mimi siwezi kusahau. Sema ili
Nilishapanga mpaka ratiba, nikasema hapa Jumatatu nitakuwa naingia na Ali, Jumatatu, Ijumaa.
ah,
Kwa hiyo kwenye preview Ijumaa niko naye, alafu kwa baada ya mechi Jumatatu niko naye. Yaani tayari nishaandaa kabisa. Eh?
ah, mwanangu tungeweka historia hapa. Baki kidogo tu yani. Nikarudishaga hela ile.
Ah,
Rudishaga hela bwana. Ilikuwa ni yani watu wengi hawajui yani.
hawajui. Hawajui tumewambia yani. Ilikuwa kidogo tu mwanangu tufanye kazi pamoja Wasafi.
Eh, shachukua hela ya Diamond kabisa mzee. Na mkataba sha. Alafu ukitaka kujua nilikuwa na masharti sharti mengi. Nilikuwa kila Diamond akiniita nasingizia hiki, naongeza hiki kwenye mkataba, naongeza sharti hili,
Alafu unaona masharti yote yanakubaliwa sasa.
anakubali tu babu.
Ukaona da, hapa sipindui.
Ah, nikaona Diamond kaamua niende Wasafi wewe. Sema Wasafi. Wasafi kama nikitoka Yanga bado ikibakia nitakuja kufanya kazi Wasafi.
Wasafi itakuwepo tu.
Nitakuja kufanya kazi Wasafi. Nitafanya kazi kipindi cha asubuhi cha kina nani wale, kwa sababu mimi
Kina nani?
siasa naweza kuchambua eh.
Wewe ungeenda kufanya kipindi cha kina Edo na Oscar Baba Levo.
Ah, kipindi kizito kweli kile rafiki yangu.
Asa kile unajua pia laini laini ujue.
Hivi laini wapi wewe? Baba Levo anachambua TRA, anachambua bandari, Baba Levo anachambua wanyama, Baba Levo anachambua si mgogoro wa treni, anachambua mradi. Baba Levo kajua vitu vyote hivyo.
Na bado kuna segment ya michezo atachambua vile.
Eh, yani babu mimi kuna siku moja nimekutumia message Baba Levo, leo nimesikiza kipindi chenu hichi. Umeanza story ya kwanza ulikuwa ni mradi wa treni za umeme ukachambua.
Eh?
Ikaja story ya bandari ukaingia. Ikaja story za jamii, sijui kuna tukio gani ukachambua. Ikaja si babu Baba Levo kwenye michezo akapita nayo, kwenye mziki kapita nayo. Nika Baba Levo tuache.
Eh? Huwezi kujua kila kitu aisee.
Ah, babu. Mimi nakwambia siku jaribuni Baba Levo mwekeni kwa Dida pale muone.
Hata Oscar na
Yaani siku pale Wasafi mkitaka mchanganye watu badilisheni watangazaji. Baba Levo au mleteni kipindi kile asubuhi kwa mtu mmoja ana akili kweli, mtangazaji asubuhi, jamaa asubuhi mdogo mdogo mwembamba hivi.
William.
Hatari.
Charles William.
Charles William ule mtu ni hatari babu.
Ana akili wewe.
Mimi nakwambia mimi asubuhi nikiamka, mfano kuja kazini, lazima nisikilize. Yule jamaa hapa akigusia mjadala fulani, sio vita ya Ukraine huko, anakupa na information zote, Ukraine iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ukija sio mradi wa umeme anakuibulia, sijui kuna sheria hii, sheria imevunjwa. Sasa Baba Levo, hey, Baba Levo unakuja mradi wa Akachambua bandari, mradi wa bandari. Hata kama kuna issue jela, mtu kafungwa jela, anakupa experience ya jela.
Na yoyote anakwambia kama hilo tukio mimi lishawahi kunitokea, wewe kila tukio.
Ule udiwani wake ule sasa, ule udiwani ule una reference za kila aina ya tukio la siasa. Anakwambia mimi nilivyokuwa diwani kule, anakupa vitu babu.